Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV tunaopatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Uvira. Sasa hivi tumeenda kupokea baiskeli mbili ambazo zimetumiwa walemavu ambao wako maeneo ya Fizi hapo mjini Baraka, na bila shaka huu sio mzigo wa kwanza ambao umetumwa Baraka. Mwanzo wametuma vitenge, madaftari ya kusaidia mayatima pamoja na wajane. Mzigo huu umetoka kwa Mama Bahati Mwavita Dorcas ambaye anapatikana katika mji mkuu wa Marekani hapo Michigan. Kufuatana na hayo basi, mama huyo ni mama ambaye kidogo amejitolea, ambaye ni mama ambaye yuko tofauti sana na wamama wengine na watu wengine, ambaye amejitolea na sio mara ya kwanza kusaidia watu wa Afrika, anaendelea kuwasaidia mara kwa mara. Amesaidia mayatima, wajane pamoja na walemavu. Raundi hii hizi hapa tunazokuja kuchukua ni beskeli, ameshatuma vitenge pamoja na daftari ambazo sasa hivi ziko mjini Baraka, na hizi hapa ziko ni beskeli ambazo zitasaidia walemavu. Kufuatana na hayo basi, yeye ni mama ambaye anafanya vizuri sana, Mama Dorcas. Kama unavyojua jina la Dorcas sio ngeni sana kwako, hata ukisoma katika Biblia kuna mama ambaye anaitwa Dorcas, amefanya mazuri mengi sana, amesaidia watu wengi sana hadi ikasababisha yeye kwenda kuamshwa. Basi na yeye pia amejitolea kama mama huyo mwenye moyo mzuri, mwenye moyo wa kusaidia, mwenye moyo wa kutokusahau nyumbani kwao, mwenye moyo wa kutokusahau wapi alipotoka, maana kuna wengi ambao wameenda lakini wamesahau wapi walipotoka. Hii ni Kibenge TV na jina langu mimi ni Asmani Rosha, na tutaongea na mhusika mawili matatu ambayo atatuambia kuhusiana na mizigo hii na mpaka sasa hapa walipofikia na mizigo ambayo iliyotangulia Baraka. Karibu, naendelea kuungana nasi. Ni Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, kama tulivyokuambia mwanzo kwa tuzungumza na mhusika ambaye anasimamia mambo yote hapa Uvira na kuyasukuma kwenda Baraka. Ni huyu ambaye yuko hapa. Kwa kwanza atajitambulisha na mengi atakwambia. Jambo.
Jambo.
Kwa majina unaitwa?
Masoka Mikechi Generose.
Mpaka sasa hivi unaweza ukatuambia hizi baskeli zilikuwa zinatoka wapi na mpaka zifikia hapa, na kitu gani ambacho mnachokiandaa nyinyi kama nyinyi?
Selon mie ndasema hii baskeli inatokea Burundi. Burundi ndio inatokea mpaka gisi inakuya hapa, na iko tu baskeli nikiwaza mliona ingine juzi mabikwembe nao tushaleta na makae ilikuwa ishatangulia na mabike. Hey.
Mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho mama anaendelea kukiandaa, Mama Dorcas, ili mizigo ifike kule salama, na ni mpangilio gani ambao mnaupanga nyinyi kama crew ambayo iko hapa kwa ajili ya kupokeza watu kule?
Mama Dorcas yeye anaomba tu Mungu mzigo wake ifike salama, kwa sababu yeye ni kazi yake, ni kazi yake ambayo Mungu alimpatia. Unasikia? Na iko yeye peke yake, iko na wenzake wanajiunga pamoja, ndio wanafanya hii msaada kupatia walemavu kama hii mabinga gisi mnavyoona, na kupatia wale waliofiwa na wanaume mavitenge, wajane, na kupatia pia matoto wa yatima nao wanawapatia nao manguo fulani fulani mbalimbali hivi kufatana na wanamke wa wanaume kama hivi.
Wajane, Fikra hiyo, je, ni nyinyi ndio mlifikiria huku mkamwambia afanye, ama yeye mwenyewe ndo aliona hicho kitu kama kinafaa na akakifanya huku kwao?
Sio sisi. Yeye mwenyewe Mungu ndio anamuongoza. Mungu anamuongoza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndio gisi naye sasa anatekeleza gisi Mungu anamuongoza.
Ni ugumu gani ambao nyinyi ambao mko huku mnaupata sana kuhusiana na mizigo kuipata, au inakuja kwa namna gani kutoka kule hadi kufika huku?
Kwa ugumu sio wingi. Ugumu ni ile tu kule Burundi ndio wanatukawiza. Unasikia? Unakamata mzigo unaweka mdepo. Sasa kule mdepo anakuambia tutafika kesho, tunakuja kesho, kesho nazaa kesho, kesho nazaa kesho. Sasa hivyo hiyo tu ndio ugumu ndaweza ona yenye natusumbua.
Kwa wale ambao wako nje ambao hawapendi kukumbuka nyumbani kwao, kukumbuka ndugu zao, kusahau kila kitu, unaweza ukawaambia kitu gani?
Kwa wale, si unaona kila mtu iko na moyo wake. Utaweza kuwa kuna pesa nyingi lakini naona ile moyo wa kupana. Unasikia? Hata hapa tulipo kuna watu ambao ni wabosi, lakini ile roho ya kusaidia wayatima, waveve, hawana ile moyo. Yeah.
Kwa huyo ambaye anafanya hivi ambaye ni Dorcas, kitu gani wewe kama unaweza kumwambia, wewe ambaye ni ndugu yake na wewe ambaye unasimamia hivi vitu kutoka hapa kufikisha Baraka?
Kiufupi kwanza yeye Dorcas ni shangazi yangu mimi hapa. Yeah. Ni shangazi yangu.
Asa apendi tena kwenda mbali na yuko na watoto wake hapa. Njoo ananitumana mimi muhusika hapa gisi mnavyoniona nafanya hii kazi ya shangazi yangu kama kawaida tu.
Ndio. Ya ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoshuhudia mwenyewe jinsi gani dada anavyojieleza, anavyofunguka kuhusiana na kazi inavyoendelea haswa hapa Uvira pamoja na Fizi. Kwa mengi zaidi endelea kuungana nasi kila siku, kila time, kwa sababu sisi tutakuwa on kila siku na kila muda, tunaendelea kuwapasha habari ambazo ziko vizuri. Na neno la mwisho unaweza kuambia nini kwa watazamaji wetu?
Watazamaji ndaweza sema tu nao wako na moyo wa kupana. Ya kama mtu anakosea, anakosewa kitu, wanapata hata nguo yenyewe aivalai tena, anamsaidia hata na ule nani ule maskini, naweza sema ule nani mkosefu, anamsaidia hata kiato. Nayo ni moyo mwema pia. Kuna ambao wataweza kuwa kuna manguo lakini wanazitupa, wanaziunguza pale ya kusaidia wale ambao wanakosa. Hiyo tu ndio ndaweza sema, na wao wanakuwa na roho ya kupana.
Mtazamaji wetu wa KTV, jina langu mimi ni Asmani Rosha na hii ni Kibenge TV. Endelea kuungana nasi. Kama hujasubscribe, wewe subscribe kwenye hiyo channel yetu ili mradi utupe nguvu. Asante. Ni Kibenge TV. Mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, kama tulivyokuambia tuko eneo hile hile ambayo ule dada mizigo inazoea kutoka hapa ndio inaenda Baraka, na huyu ambaye tuko naye hapa ni mmoja katika wahusika ambao watatueleza mengi zaidi kuhusiana wanavyopataga mizigo na wanavyoisukuma kwenda Baraka, wanatumia njia gani ama wanafanya kitu gani. Endelea kuungana nasi ili mradi utupe nguvu. Kama hujasubscribe, subscribe ili mradi uzidi kutupa nguvu sisi ambao tunaendelea kutafuta habari kila kunapokucha. Jambo kaka.
Jambo sana ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fiston Safari Christophe.
Ndio. Wewe ni mfanyakazi wa hapa, tujue kwanza hii agency yenu inaitwaje?
Hii agence yetu inaitwa Agence de Voyage Agape Express.
Ndio.
Inasafirisha mizigo pamoja na watu kutosha Uvira kuelekea mji wa Baraka.
Ndio. Hii agency ambayo iko hapa ni inasafirisha watu mizigo kupitia barabara ama kupitia meli au boti?
Bo, hapo awali tulikuwa tunasafirisha kupitia barabarani, lakini kutokana na usunani na ufumbufu wa barabara, kwa leo tuko tunapitisha mizigo pamoja na watu ndani ya bahari, hadi tunatumikisha maboti.
Ndio.
Ndio.
Ni ugumu gani ambao nyinyi ambao mnaopokea mizigo na kuituma mnaokuwa mnaopitia mara kwa mara?
Ugumu tunayoyapata mara kwa mara, mzigo unafika hapa kufika hapa, so nakuta saa zingine haitafika kwa haraka, tunapata ugumu kutosha mizigo hapa, tunaenda beba kuporo na ugumu inayokuwa ndani ya bahari. Unaona ile wakati upepo unatokea ndani ya bahari, hatutapambana na ile pepo vile, tunabidi fo tuegeshe, na wakati tunapoegesha tunaegesha kwa kusubiria pepo ishe, alafu ikishaisha pepo ndio tunaendelea na safari. Ndio ugumu tunayokuwa nayo kabisa ya ndani ya maji ya bahari kabisa.
Hapo mnatumia ni meli au boti?
Tunatumia boti.
Boti tu ya kawaida.
Boti tu ya kawaida, kuko boti ndogo, kuko boti kubwa vya vile.
Ndio. Kuna mara mnatoa hata pikipiki hapa mnasafirisha kwenda Baraka, ni inakuwa inalipa kiwango gani ama mzigo wote ule ambao unatoka hapa kwenda Baraka inalipaga kiwango gani cha pesa?
Bo, kulipisha mizigo sasa inafuatana na gisi utapatana maelewano na tunapanga bei ya mizigo. Ukileta angro tunajua sigani utakushushia, ukileta tu kidogo utajua sigani utakupangia bei. Bei iko yenye iko fixe.
Ndio.
Soit bidon ya mafuta tunalipisha dolare, bidon ya carburant dolare, saki ya farine dolare, saki ya mchele dolare, saki ya sukari tunalipisha mu 2 dolare, saki ya sima tunalipisha mu 2.5, ça dépend. Moto tunaibeba mu 15 dolare ya vile. Na kwa wakati mtu kileta lilia tunaibeba hata mu 10 dolare ya vile.
Kutokana na hali ambazo mnazoona hapa na watu wanavyosafiri kwenda Baraka kupitia boti, je, hakuna hata ugumu mkubwa ambao mshawahi kukutana nao kama vile boti kuzama au mambo mengine ambayo inakuwa na wakumba kuhusiana na hiyo bahari tunayojua sisi yenye mawimbi mengi sana?
Bo, kufuatana na hiyo swali yako, tunakutana na hiyo hali ya vile, kuna mara tunaweza kutana na ule upepo vile. Bo, kuzama ya boti ndani ya bahari inakuwa ni bahati mbaya, inaweza tokana swate na kupakiza mubaya. Aiza kama iko kupakiza mbaya inaweza kutokana hata na pepo kama kikuwa ya mingi ya vile, pepo kikuwa kali vile kabisa, na kama shoferi alikuwa gezeni sana inafikiria hata boti kuzama vile. Lakini kuzama kwa ni bahati mbaya. Na pamoja na ile bahati mbaya na kutokana pamoja na kupakiza mubaya boti.
Ndio. Kwa neno lako la mwisho unaweza kuambia nini watazamaji wetu?
Bo, kwa neno langu la mwisho nasema wateja waje kwa wingi hapa. Sisi ni agence kabisa inayosafisha mizigo kutosha Uvira Baraka.
Waja hata uko na misisi tunasafirisha kabisa. Na kwa leo hapa tunakuwa na agence ya kutosha mizigo Bujumbura kufikisha hapa. Ukikuwa na lolote ya kutosha mzigo Bujumbura, kama unaona gari, ukitufika hapa tutakufasiria jinsi gani utapata ile gari kule Burundi inakufikisha mizigo hapa.
Kwa sasa hivi transport ya kutoka Kongo na Burundi ama kutoka Burundi kuja Kongo inakuwa na gharimu kiwango kikubwa sana. Nyinyi mnatumia ni ujanja gani ambao mnautumia ili zipite kwa bei rahisi ama zipite kwa haraka ama upate usafiri kwa wakati ambao unautaka wewe?
Basi kufuatana na hii hali yenyewe kwa sasa hivi vitu vingali tu vigumu mpaka pale ile makuta yenyewe walisemaka inga ndio tungana nalipa na declaration ingala kwa mingi sana, makuta na mingi sana. Wakuta tunapakiza gari lakini makuta inafaa declaration yayo makuta mingi sana. Tunavumilia vumilia tu vile maisha tu ya nani ya usafiri.
Ndio, tunashukuru sana kaka.
Asante kaka.
Okay. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, kama tulivyokuambia kwanza mwanzo mpaka tamati, kama ulikuwa nasi utakuwa umefanya kitu kikubwa sana, maana hii ni Kibenge TV ambayo inaendelea kutafutia habari pande zote zile za dunia, na bado tuna soon tutaendelea kuwa pamoja kila siku na kila time, japokuwa tunakumbwa na vitu vingi, na bila siwezi nikasahau kushukuru wale ambao wanaendelea kutusupport sisi na kutupa nguvu, vijana wao ambao tunaendelea kusupport, tunaotafuta habari kila mahali na kututuma sisi kuwafikishia maujumbe sehemu mbalimbali. Hao ni watu muhimu sana kwetu, maana wao ndio wanatufanya sisi tunaendelea na sisi tunaendelea kuwatafutia habari na tutochoka. Kama huja subscribe, unaendelea kutupa mkono na kutuunga na kutupa nguvu. Asante. Ni Kibenge TV.